في ليلة تتزيى بالنور والإشراق، جبريل جاء النبي يدعوه فوق البراق. هو النبي الأمين له الصعاب تهون، وقوله قول صدق وفعله مأمون. أجب نداء السماء يا سيد الأنبياء، أجب نداء السماء يا سيد الأنبياء، فوق البراق سريعا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-mi'raja wal-isra'a tadhkiratan wa 'ibratan liman yakhsha wa fitnatan lil-kafarati wa man ittaba al-hawa. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala man lahu al-mathalu al-a'la wa nashkuruhu ala ni'amin la tuhsa. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fa'alun lima yasha. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa shafi'ana wa mustafana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu safiyyul asfiya. Man faqa jami'a al-wara alladhi balagha sidratal muntaha liyuriyahu min ayati rabbih innahu liyuriyahu min ayati rabbih. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-hunafa wa salamun ala man saddaqa bil mi'raj wal isra. Amma ba'du, fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Amma ba'du, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye azidi kutupatia afya na uzima kuendelea kusajili ama kurekodi vipindi kama hivi, vipindi ambavyo kwamba vazungumzia silsila ya safari ya Al-Isra wal Mi'raj. Ikiwa leo tumefika katika halaka ya tano, halaka ya kuzungumzia safari ilikuwa ni lini na malengo yake yalikuwa ni gani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa safari kama hii. Naam, tunapouliza safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni lini, tusema kwamba kuna baadhi ya khilaf baina ulama, baadhi ambao kwamba wanasema safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni mwaka mmoja na nusu kabla ya hijra. Wengine wasema la, ilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya hijra, na wengine wakasema ilikuwa ni mwaka mmoja na nusu kabla ya hijra. Wengine wakasema ilikuwa ni miaka 4 kabla ya hijra. Wengine wakasema kauli tofauti tofauti. Lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu, Ibn Ishaq ambaye kwamba ni moja katika wanatarikh wanaokubalika na ni katika tunaweza kusema early historians wa tarikhi ya Kiislamu, asema ilikuwa ni mwaka mmoja na nusu kabla ya hijra. Hii ndio kauli ambayo kwamba tutaenda nayo. Kauli mbili zina nguvu, ima ilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya hijra ama mwaka mmoja na nusu kabla ya hijra. Kwa hivyo safari ya Isra wal Miraj ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na miaka 52 ama alipokuwa na miaka 52 na nusu akielekea mwaka wa 53, kwa sababu mwaka wa 53 ndio mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, na safari tuambiwa ilikuwa ni mwaka mmoja kabla, kwa hivyo ilikuwa ni 52 ama mwaka mmoja na nusu kabla. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mwaka wa 51 na nusu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda. Kwa hivyo hapo katika 51 and a half na 52 ndio yawezekana safari ya Isra wal Miraj ilifanya nini, ilipatikana. Ama wale wanaodai kwamba safari ya Isra wal Miraj yawezekana ilikuwa ni miaka 4 kabla ya hijra, hadithi ya Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha ya wavunja nguvu. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anayo hadithi hapa kwamba anasema Saida Khadija alikufa kabla ya swala kufaradhishwa. Na tunajua vizuri sana kwamba swala ilifaradhishwa katika safari ya Isra wal Miraj. Sasa unaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Isra wal Miraj miaka 4 kabla ya hijra, maana yake ni kwamba Saida Khadija alikuwa hajafariki, kwa sababu Saida Khadija amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 50. Kwa hivyo ukisema miaka 4 kabla ya hijra, maana yake Mtume ameenda Isra wal Miraj akiwa na miaka 40 na 49. Hapa Saida Khadija atakuwa yuko hai, na kiukweli na ile thubutu ni kwamba Saida Khadija amefariki na sala bado haijafanya nini, haijafaradhishwa. Kwa hivyo kauli ya kwamba miaka 4 kabla ya hijra, hii ni kauli twaiweka chini, twabakia na kauli mbili peke yake. Ima ilikuwa ni mwaka mmoja kabla hijra kulingana na kauli ya baadhi ya wanazuoni, ama mwaka mmoja na nusu kabla ya hijra kulingana na kauli ya Ibn Ishaq katika vitabu vyake vya tarikh. Swali ya pili, tumeelewa kwamba ilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya hijra ama ilikuwa mwaka mmoja na nusu kabla ya nini, kabla ya hijra. Sasa swali ya pili tuuliza ni kwamba je, ilikuwa ni mwezi gani safari ya Isra wal Miraj ilikuwa mwezi gani? Hapa kuna khilaf baina ulama. Maulama wamekuja na opinions ama na nini, kauli takriban 5 ambazo kwamba wanazuoni wamekhilafiana. Kuna wale ambao kwamba wanasema safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni Rabiul Awwal, na kuna wale ambao kwamba wanasema Isra wal Miraj ilikuwa ni Rabiul Thani. Kuna wale ambao kwamba wanasema Isra wal Miraj ilikuwa ni ndani ya Ramadhani. Kuna wale ambao kwamba wanasema safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni katika mwezi wa Shawwal, na kuna wale ambao kwamba wanasema safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab. Lakini wanaosema kwamba safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Rajab wanapatiwa nguvu zaidi, kwa sababu ndiyo kaulu rajih, ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, ikifuatiwa na kauli ya Rabiul Awwal. Kwa hivyo Rajab, na ndio utaona sisi katika mwezi wa Rajab ama katika msimu wa Rajab twazungumzia sana safari ya Isra wal Miraj, kwa sababu zinapogongana kauli nyingi za wanazuoni kwamba kuna hii, kuna na hii, kuna na hii, kuna na hii, kuna jumhuri ya sema nini ama kaulu rajih, kauli yenye nguvu ya sema nini. Kulingana na masala haya ya Rajab, ya Isra wal Miraj, Rajab yashinda kwamba ndio ilikuwa kauli yenye nguvu zaidi kwamba mtume alienda safari hii katika mwezi wa Rajab. Ama ilikuwa ni siku gani? Pia kuna khilaf, ni siku gani mtume sallallahu alaihi wasallam alienda. Wengine wakasema ni tarehe 12 Rabiul Awwal, wengine wakasema la, ilikuwa ni mwezi fulani, wengine wakasema ni Rajab tarehe 27, na ndiyo kauli ambayo kwamba wengi katika wanazuoni wameshika. Sasa hapa twaweza kuuliza, mbona masahaba hawakuchukulia umuhimu kuhifadhi mwezi na tarehe pamoja na siku ambayo kwamba Isra wal Miraj ilifanyika? Mbona hakutuhifadhia mwaka, mwezi, tarehe, siku ambayo kwamba Isra wal Miraj ilifanyika? Je, ni kwa sababu hawakulionea lina umuhimu hili jambo la kuhifadhi tarehe? Wakahifadhi tu kwamba safari ilikuweko, lakini siku hawajui ni siku gani, ama ni siku ilikuwa haijulikani, kama wengine wanavyodai kwamba kuonesha Isra wal Miraj ni safari ambayo kwamba mtume aliota, ama ni safari ambayo kwamba roho ya mtume ndio ilipelekwa, ndio kama maana mpaka tarehe haijulikani ni tarehe gani wala haijulikani ni siku gani. Tukwambia la hasha wakalla. Masahaba kutokuhifadhi sio kwamba hawakuchukulia muhimu ama umuhimu safari hii ya Isra wal Miraj. Safari ilikuwa na umuhimu, lakini masahaba walikuwa bado hawajakomaa katika dini. Ilikuwa, usisahau, katika enzi za Makka ilikuwa bado masahaba hawajakomaa katika dini, ilikuwa bado zile iman wanazitafuta. Na ndio hata kutolea dalili katika hili ukaambiwa kwamba angalia sura zote ama kwamba ni za Makka. Ukisikia sura katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nas, jua ni sura ya Makka, kwa sababu walikuwa wakiitwa watu tu, ni watu. Lakini ukisikia sura Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ni dalili kwamba ni ya Madina, kwa maanisha Madina ndio watu waliweza kuendelea, ndio watu waliweza imani kupatikana zaidi ndani ya Madina, na wakaweza kufocus zaidi wakiwa Madina. Na ndio hata kina Saidina Ali walipokuwa na Saidina Umar walipokuwa wanaweka ile miezi ya Kiislamu, Saidina Ali rai yake ilikuwa tuanze mwaka wa Kiislamu si kwamba tulihamia Madina, kwa sababu Madina ndio serikali kamili ya Uislamu iliform, ndio serikali kamili ya Uislamu ilipatikanwa. Ndio ikakuwa kalenda yetu ya Kiislamu inaanza mwaka wa kwanza ni mwaka ambao kwamba mtume aliingia wapi? Aliingia Madina. Kwa hivyo mtu kuleta hoja kwamba mbona masahaba hawakuchukulia umuhimu kuhifadhi tarehe, kuhifadhi nini, tukwambia pale ilikuwa bado hawajaelewa hata masala ya kupokea hadithi, hawajaelewa kwamba hizi hadithi zafaa kuhifadhiwa, hawajaelewa kwamba hizi hadithi zafaa kunukuliwa, hawajaelewa kwamba hizi hadithi, kwamba hizi details zote zafaa kufanya nini, zafaa kuchukuliwa. Na ndio pia ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa Makka miaka 13 na Madina amekaa miaka 10 peke yake.
Lakini ahadithi zote ambazo kwamba utazisikia ni hadithi za Madina, kwa sababu huko imani ilikuwa ishakamilika na ile akili ya masahaba ilikuwa ishakamilika, walikuwa wanapokea hadithi. Ama Maka, pamoja na kwamba miaka ni mingi, lakini ilikuwa bado hawajaelewa malengo ya Mtume, malengo ya Uislamu, malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wakawa wameshangaa, wamezubaa kidogo katika kupokea nini? Katika kupokea hadithi. Utaona hadithi za Maka ni hadithi kidogo sana. Hadithi za Maka lao utatoa hadithi za Isra wal Miraj na ukitoa na hadithi za fadhla ya Saida Khadija radhiallahu ta'ala anha, utaona utabakia na hadithi mbili tatu tu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walikuwa bado hawajalionelea hili jambo ni umuhimu. Lao safari ya Isra wal Miraj ingelipatikana Madina, basi ungeliona namna ambayo kwamba ingepokewa na ungekuwa mwaka yajulikana, siku yajulikana, mwezi yajulikana, kwa sababu wana maswahaba pale walikuwa washafanya nini? Washaiva. Kwa hivyo hiyo isikuwe ni hoja katika hiyo. Na ndio utaona pia katika hadithi ya mtu aweza kukuuliza, na mbona katika ahadithi za Isra wal Miraj kuna migongano mingi sana ya ahadithi? Huyu sahaba asema hivi, huyu mwingine asema hivi, mwingine asema alikuja Borak akafanya kadha, mwingine asema la, alikuja mtu fulani akafanya kadha. Bado sikia mtume alipatiwa maziwa na pombe akiwa Baitul Maqdis, wengine akamwambia la, alipokuwa peponi ndio alipatiwa maziwa na pombe, achague moja kati ya hizo. Mwingine anakuambia la, Jibril alimtoa nyumbani kwake, mwingine anakuambia la, Jibril alitolewa katika Hijr Ismail. Mbona kuna migongano ya ahadithi na zote ni hadithi sahihi, ziko katika Sahih Muslim ama ziko katika Sahih Bukhari? Kwa nini kuna migongano? Turudi pale pale kwamba masahaba kwanza walikuwa hawajaiva katika mapokezi, wamepokea lakini walikuwa ule usulubu wa kupokea zile hadithi bado hawajazisoma, hawajazielewa kama walivyozielewa wakiwa wapi? Wakiwa Madina. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huku kugongana gongana hadithi ni kwa sababu kisa cha Isra wal Miraj ni hadithi, ni story, sio kauli ambayo kwamba mtume alitoa. Unajua Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kauli anatoa tu. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kusema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, ala kulli muslimin. Hadithi kama hii ni rahisi mtu kuhifadhi, lakini Isra wal Miraj ni story. Na siku yoyote hata mimi mwenye kuzungumza hapa, nyinyi mnaonitazama kule, baada ya mimi nimezungumza, lau utaambiwa usummarize yale niliyoyazungumza, pamoja na kwamba mumekaa kama familia nyumbani mwanisikiza, kila mmoja atakuwa na riwaya yake. Kuna atakayezungumza hivi, kuna atakayezungumza vile, kuna atakayesema hivi, lakini ukiangalia lengo litapatikana ni lile lile. Lengo ni kwamba mtume alienda Isra wal Miraj, lakini kuweza kuhifadhi kwamba baada ya hapa ilikuwa ni hapa, baada ya hapa ilikuwa ni hapa, baada ya hapa ilikuwa ni hapa, na hapa kulipatikana kitu fulani, hapo ilikuwa ni ugumu, kwa sababu kikawaida ya binadamu anaposikia hadithi ama anaposikia mazungumzo fulani, wakati anafikisha kwenda kueleza hayo mazungumzo aliyosikia, mwanadamu ana kawaida ima ya kuongeza baadhi ya vitu kufanya story iwe tamu, ama kupunguza baadhi ya vitu kufanya story ieleweke kwa haraka. Kwa hivyo hatochukua details ya kalima kalima, yani kilma kilma kama ilivyozungumzwa. Hii ndio kawaida ya binadamu, na kwa sababu masahaba waliopokea hadithi ni wengi, takriban 25 ama 26 kulingana na al-Imam al-Qastallani, ndio ukaona kuna migongano, kwa sababu kila sahaba alikuwa akieleza alivyoelewa yeye, sio kwamba alikuwa akinukuu maneno ya nani, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo inakuwa ni lengo ni ile ile moja. Na ndio hata katika hii migongano mingi ya masahaba kusema hivi hivi, huyu alishuka hivi, huyu alifanya hivi, ikafika mpaka baadhi ya wanazuoni kama vile mfano kuna al-Imam an-Nawawi na kuna al-Imam Ibn Abi Jamra, wakafikia kutoa uamuzi kwamba ama yawezekana safari ya Isra wal Miraj zilikuwa nyingi, kwa sababu sasa hapa kuna hadithi sahihi yasema mtume alitolewa nyumbani, na hapa kuna hadithi sahihi yasema mtume alipatikana amelala katika Al-Kaaba, na hapa kuna hadithi sahihi kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala baina ya watu wawili, na zote ni sahihi. Tushike gani tuache gani? Ndio wao wakasema ama yawezekana ilikuwa kuna safari mtume alitolewa nyumbani, kuna safari mtume alitolewa kwa Al-Kaaba, na kuna safari mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa akiwa amelala baina ya watu wawili. Kuna kauli ya Imam Nawawi anasema yawezekana labda Isra wal Miraj zilikuwa ni nyingi na sisi tudhania ni moja peke yake, na akaungwa na Ibn Abi Jamra ambaye kwa maana yeye pia amesema vile vile, lakini jumhurul ulama wakasema safari ya al-Isra wal Miraj ilikuwa ni moja peke yake. Katika maelezo tu ndio masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina walikuwa na mbinu zao au namna yao ya kufanya nini, ya kueleza. Naam, tumetoka katika safari ilikuwa lini. Sasa tuzungumze kwamba lengo Ya safari ilikuwa ni gani? Na safari ya Isra wal Miraj ilikuwa ni ya mtume pekee, kama tulivyotangulia kusema katika halaka ya kwanza ama halaka ya pili. Hii ilikuwa ni miujiza special ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa umma wake, sio kwangu mimi, sio kwako wewe, wala sio kwa yoyote katika umma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ilikuwa ni safari Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alipatiwa, na utaona vitu vingi alizopatiwa Mtume katika safari hii ilikuwa ni vitu vyake mwenyewe, isipokuwa baadhi ya vitu viwili, vitu vitatu ambavyo kwamba sisi twafanya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kusoma ile dua ya zile aya za mwisho za Suratul Baqara, aya mbili za mwisho, ama vile vile kama swala kuswali alipewa Mtume, lakini tushirikiana na yeye katika jambo kama hili. Lakini safari ya Isra wal Miraj ilikuwa lengo ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio utaona lengo ilikuwa ni subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa liyuriyahu min ayatina, liyuriyahu, apate kuoneshwa Mtume. Na katika Mi'raj pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ameona, ama liyuriyahu min ayatina, pia tuweza tumuoneshe aya zetu. Kwa hivyo safari ya Isra wal Miraj lengo ilikuwa ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni safari special ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, ili aweze kupata ithbat katika moyo wake, apate itmiinan katika moyo wake. Je, kweli mitume wanahitaji ithbat? Mitume wanahitaji kupata itmiinan katika moyo? Naam, mitume ni binadamu kama sisi, wamehifadhiwa na baadhi ya mambo, lakini kuna baadhi ya mambo ya kibinadamu, a'radhul albashariyati, kuna mambo ya kibinadamu ambayo kwamba pia wanapatikana nayo. Mitume walikuwa ni wagonjwa kama sisi tunavyokuwa wagonjwa, mitume wameoa kama tulivyooa, mitume wamepata watoto kama tunavyokuwa na watoto, mitume wamezaliwa kama tulivyozaliwa sisi. Kwa hivyo na mitume pia dhiki wanapata kama tunavyopata sisi, japokuwa yao iko daraja ya juu kushinda sisi, kwa sababu mitihani, Mwenyezi Mungu hutoa mitihani kwa kadri ya imani yako. Ukiona mitihani yako ni kubwa, ni kumaanisha imani yako iko wapi? Iko juu. Kwa hivyo mitume na wao pia saa zingine huwa wanataka ithbat, kuthubutishwa na kupatiwa itmiinan na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahitaji ithbat, na ndio utaona hata Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa anahitaji itmiinan. Alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta, Mwenyezi Mungu akamuuliza qala walam tu'min. Na hapa Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim alipomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nioneshe namna gani unafufua maiti, sio kwamba Nabii Ibrahim alikuwa aamini. Hapa yataka tuondoshe fikra za kibinadamu kwamba unaona Nabii Ibrahim mwenyewe alikuwa na shaka na Mwenyezi Mungu kufufua. Nabii Ibrahim hakuwa na shaka na Mwenyezi Mungu kufufua. Alitaka aone unamna wa kufufuliwa maiti ili azidi ithbat, azidi kupata itmiinan ndani ya moyo wake. Kwa sababu laisa alkhabaru kalmuayana, hakuna habari kama ulioiona na macho yako. Na ndio Mwenyezi Mungu kutaka kuondosha shaka, ishkala ambayo kwamba imekuja, Mwenyezi Mungu kutaka kuiondosha. Mwenyezi Mungu alimuuliza Nabii Ibrahim swali, lakini swali haikuwa imeelekezwa Nabii Ibrahim. Ni swali aliulizwa Nabii Ibrahim ili akijibu mimi na wewe tupate kusikia. Mwenyezi Mungu alimuuliza Nabii Ibrahim, awalam tu'min, hauamini kwamba naweza kufufua? Nabii Ibrahim akamwambia bala, kwa nini ya Rabbi? Naamini. Ili wewe ambaye kwamba una shaka kwamba kweli Nabii Ibrahim alikuwa na shaka na Mwenyezi Mungu kufufua, uondoshe shaka katika moyo wako kwamba Nabii Ibrahim hakuwa na shaka, lakini alitaka kuona, kwa sababu mwanadamu akiona anaamini zaidi kuliko kuambiwa. Ndio Nabii Ibrahim akataka kufanya nini? Na huu ni katika mlango ambao kwamba wenyewe wanakuambia iyaki a'ni wasma'i ya jara. Mwenyezi Mungu alimuuliza Nabii Ibrahim swali, lakini si swali ile ilikuwa ni Mwenyezi Mungu amemuelekeza Nabii Ibrahim, alimuelekeza ili akijibu mimi na wewe tulioko pembeni tusikie. Ile iyaki ani, si wewe ndio nakukusudia, wasma'i ya jara, lakini wewe jirani na wewe pia sikiza. Saa zingine katika mazungumzo sisi binadamu, yawezekana mimi nikamuuliza mtu swali ama ikawa namueleza mtu kitu, lengo si kwamba namueleza yule, lengo ni kwamba wewe ulioko pembeni usikie yale nayozungumza. Mimi saa zingine sipendi mambo ya kijinga.
Mimi saa zingine naweza kukasirika nikaharibu kila kitu. Mimi saa zingine naweza kuvunja vunja kila kitu. Na namwambia yule ambaye kwamba tunazungumza, tuna takhatubu yapatikana baina yangu na yeye, lakini kuna mtu ghaib yuko hapa kando, ndio namkusudia asikie yale nayemwambia huyu. Ndio Mwenyezi Mungu kumuuliza Nabii Ibrahim vile. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alitaka kuoneshwa namna gani Mwenyezi Mungu anafufua ili apate ithbat na itmiinan katika moyo wake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye pia alipatiwa safari ya Al Israa Wal Miiraj ili na yeye pia apate ithbat na itminan katika moyo wake. Na katika malengo mengine ambayo kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa safari hii ya Isra wal Miraj, na kama tulivyoeleza katika halaka iliyopita, ilikuwa Mtume amefall under state ya mental stress. Mtume alikuwa na mental stress, alikuwa amekurubia akili mpaka baadhi ya masahaba kuona kwamba sasa huyu Mtume aweza akawa mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu akataka kumliwaza katika hilo. Wengine wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefall under depression, alikuwa ameingia katika depression, ndio akapewa safari ya Isra wal Miraj. Wengine wakasema kwamba Mtume alipelekwa ili kupatiwa makami yake, kwa yeye ndio kiongozi wa Imamu al-Anbiya wal Mursalin, ili aende akawaswalishe nani? Akawaswalishe mitume. Bali wengine wakasema Mtume alipelekwa akaoneshwe aya za Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika safari ya Isra, liyuriyahu min ayatina, na huko kwingine akasema liyuriyahu min ayatihi al-kubra, apate. Kwa hivyo Miraj liyuriyahu min ayatihi al-kubra, na huku liyuriyahu min ayatina, aoneshwe aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona zote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari ya Isra wal Miraj ukiisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaona ni mtume, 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 mtume peke yake. Hakuna masala ya umma, hakuna masala sijui ya nani, ni mtume kuliwazwa. Bali na wengine wakafika mpaka hadi kusema Saida Aisha, Saida Khadija radhiallahu ta'ala anha alikuwa ameahidiwa nyumba na Mwenyezi Mungu, abashirha bibaitin fil jannati, mbashirie nyumba ambayo kwamba atapatiwa peponi, la nasaba fihi wala sakhab, nyumba ambayo kwamba min sakhab la nasab fihi wala la taab, nyumba ambayo kwamba haina tabu ndani yake, wala nasab wala haina nasab ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemekana alipofika katika safari ya Isra wal Miraj akaona jumba kubwa, jumba ambalo kwamba madda albasar, jumba latoka mwanzo mpaka mwisho, yani bungalow ama villa kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hii nyumba ni ya nani? Tena nyumba ambayo kwamba inang'ara ng'ara, imetengenezwa na kila aina ya ahjarul karima, mawe ambayo kwamba ni tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hii nyumba ni ya nani? Jibril alayhi wa ala nabiyina salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakumbuka tulipokuahidi kuhusu Saida Khadija kwamba tutakumpatia Saida Khadija nyumba peponi na nini? Akasema basi hii ndio ile nyumba ambayo kwamba Saida Khadija alikuwa ameahidiwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hanian laha laqad ahsana Allahu mukafaataha, furaha kwa Saida Khadija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya uzuri kumlipa Saida Khadija kwa yale ambayo kwamba amefanyia Uislamu. Kwa hivyo kuna mengi ambayo kwamba yanafungamana na malengo ya safari ya Isra wal Miraj, ikiwa ni kuona nyumba ya Saida Khadija, ikiwa ni mtume kuoneshwa aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoshewa mental stress ambayo kwamba alikuwa nayo, ikiwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoshewa depression ambayo kwamba alikuwa nayo, ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kusawazishwa kwa kuondoshewa, kwa kuliwazwa kama alivyosema litasliyatihi, kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haya yote yanaingia katika malengo ya safari ya al-Isra wal Mi'raj. Inshallah, kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Na mpaka hapa itakuwa tumekoma, tukiwa tumekomea katika halaka ya 5, na katika halaka itakayofuata, halaka ya 6, itakuwa tuzungumza tofauti ya maandalizi baina ya safari ya al-Isra wal Miraj na safari zingine ambazo kwamba amewahi kuzisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuendelea katika silsila za safari ya al-Isra wal Miraj. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
في ليلة تتزيى بالنور والإشراق، جبريل جاء النبي يدعوه فوق البراق. هو النبي الأمين له الصعاب تهون، وقوله قول صدق وفعله مأمون. أجب نداء السماء.